Tunaanzia huko Njombe. Hatimaye wanawake wawili wafanyabiashara machinga ambao ni wauzaji wa viatu na nguo mjini Njombe wamezua taharuki baada ya kuganda ghafla barabarani huku wakishindwa kusema chochote kwa zaidi ya saa moja, huku sababu ikidaiwa ni imani za kishirikina. RPC wa Njombe Hamisi Isa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo katika eneo la mtaa wa Posta karibu na jengo ilipokuwa ofisi za TRA zamani, huku akibainisha kuwa wanawake hao ni wakazi wa kijiji cha Lupila wilaya ya Makete, lakini wanaishi mjini Makambako. RPC amenukuliwa akisema Njombe ilisimama kwa muda, hawa akina dada walikuwa wanauza biashara zao mtaani, lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida waliganda, macho wakiwa wanaangalia mbele zaidi ya saa moja. Baada ya kupata taarifa, polisi walifika na kuwachukua ili kuwafikisha kituo cha polisi, lakini mmoja kati yao alitamka neno moja tu, Yesu, na kurudi katika hali yake ile ile na kulazimisha kuwapeleka hospitali ambapo madaktari walibainisha kuwa watu wao wana hali za kawaida. Tulichoamua sasa hapa Njombe, makanisa ya TAG viongozi wake wamekusanyika kutoka sehemu mbalimbali, kwa hiyo tukawatoa hospitali na tukawapeleka kanisani kuanzia jana, ambapo wamefanyiwa maombezi na kurejea kwenye hali zao za kawaida. Kamanda Isa amewatoa hofu wananchi mkoani humo na kutoa wito kwa watu kuendelea kununua biashara za wanawake hao kwa kuwa jambo hilo linaweza kumpata mtu yoyote, na sasa wamepona na kuchukuliwa na ndugu zao. Ni taarifa kutoka huko Njombe. Hatimaye wanawake wawili wafanyabiashara wa machinga ambao ni wauzaji wa viatu na nguo mjini Njombe wamezua taharuki baada ya kuganda ghafla barabarani huku wakishindwa kusema chochote kwa zaidi ya saa moja, huku sababu ikidaiwa kuwa ni imani za kishirikina. Na taarifa kutoka huko mkoani Manyara, watu watano wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Manyara kwa makosa ya kukutwa na nyara za serikali ikiwemo nyama ya twiga inayodaiwa kuwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 87 kinyume cha sheria. RPC wa Manyara George Katabazi amesema mnamo Februari 14 mwaka 2023 huko katika kijiji cha Manyingu wilaya ya Babati mkoa wa Manyara, jeshi hilo kwa kushirikiana na hifadhi ya wanyamapori TAWA na afisa mnyamapori wilaya ya Babati walimkamata Paul Richard mwenye umri wa miaka 23 na Masia Lais mwenye umri wa miaka 19 wakiwa na nyama ya twiga yenye thamani ya shilingi milioni 30 huku wakiwa na silaha aina ya gobole, mkuki pamoja na sime. Kamanda Katabazi alisema pia Februari 25 mwaka 2023 huko katika hifadhi ya jamii Makame wilaya ya Kiteto, polisi kwa kushirikiana na askari wa hifadhi walimkamata Meshack Mohamed mwenye umri wa miaka 54 akiwa na nyama ya twiga yenye thamani ya shilingi milioni 30 akiwa na gobole ya kisu pamoja na unga wa baruti. Aidha, Kamanda Tabazi amesema katika tarehe hiyo hiyo katika kijiji cha Kitwai B wilaya ya Simanjiro waliwakamata watuhumiwa wawili, Nasibu Ali mwenye umri wa miaka 45, Juma Musa mwenye umri wa miaka 28, wote wakiwa wakazi wa Kilindi, Tanga, wakiwa na wanyamapori ya nyama ya mnyamapori tandala na digidigi yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 27 wakiwa wanatumia usafiri wa pikipiki, huku jeshi la polisi likitoa wito kwa wananchi kuacha kujihusisha na biashara za nyara za serikali. Ni taarifa kutoka huko Manyara, watu watano wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Manyara kwa makosa ya kukutwa na nyara za serikali ikiwemo nyama ya twiga iliyokadiriwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 87 kinyume na sheria. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.